Huyu mwanamke ni mdogo wangu mimi. Huyo kijana huyo ni mdogo wake, yani ni shemeji yangu. Huyo mwanaume aliyemuoa huyo dadangu, mdogo wake ndo huyo. Sasa ndio nakwambia masuala ya kifamilia, kwa sababu sasa hapo utafanya nini? Mambo ya kinafiki nafiki tu. Si unajua bwana, kila sehemu unanili unafiki tu, kwa sababu swala limetokea, wameona kwamba shemeji mtu, ushanaelewa? Yani mtu na shemeji yake, ushanaelewa?
Tuna shemeji yake wamefanyaje?
Imetokea bahati mbaya.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Naam, bana, kutokana na maelezo ambayo tumeweza kupewa na dada yetu, akasema bana tuweze kubisha geti hili ambalo unaliona hapo mbele ya skrini yako. Sasa hili ni geti ambalo tutakwenda kujaribu kufanya mazungumzo na wahusika ambao kwa upande wa kijana ambaye ameweza kutembea na shemeji yake na dakika za mwisho kuweza kujikuta anaingia katika matatizo mazito ambayo imepelekea maumbile yake kuweza kuimarika pasipo kuweza kulala mara baada ya kuweza kumaliza kitendo na shemeji yake na kupelekea maumivu zaidi. Sasa geti hili bana tutakwenda kujaribu hodi, akitokea kamera weka chini kidogo. Okay, sisi tukamchukua. Hodi. Yes bana, tunajaribu kubisha hodi kwa ajili ya kuweza kufahamu wahusika tunaweza tukawapata vipi. Hodi. Kama ambavyo nimekwambia hapo awali kwamba ni tukio ambalo kidogo limeweza kushikiliwa na uongozi wa familia ya mwanamke ambaye anamzungumzia kaka, ambaye jirani ameweza kuzungumza na kusema kwamba kaka mara baada ya kuweza kufika hapa ameweza kusitisha kila kitu. Unaweza pembeni kidogo kamera. Yes. Kiongozi.
Inakuwaje?
Kwema kabisa.
Shwari.
Salama kabisa ndugu yangu.
Fresh.
Bwana samahani kidogo, sisi ni waandishi wa habari na tumeweza kufanya mazungumzo na dada yetu hapa, ameweza kutuelekeza kwamba hapa ndipo ambapo tunaweza tukapata kile ambacho kimeweza kutuleta hapa. Sijafahamu unahusika vipi?
Hebu kwanza sikilizeni, nyie nani kawaita hapa?
Kuna dada yetu mmoja hapa tumezungumza naye na akaweza kutupa maelekezo haya.
Maelekezo gani? Nyinyi waandishi wa habari mmeitwa kuja kuchukua habari gani? Kwanza zima kamera hiyo.
Weka kwanza pembeni kidogo. Usizime.
Zima kamera.
Taratibu, wewe usijali brother. Tumekuja tumepokelewa na dada yetu hapa na ameweza kutukaribisha na tumeongea naye na akatuambia bwana kama mnaweza mkagonga geti hapo mnaweza mkampata mtu kuongea naye. Sasa kuna kaka ambaye tumeweza kuambiwa kwamba ni kaka wa mwanamke. Kuna tukio kidogo limetokea humu ndani kwa mujibu wa maelezo.
Yaani tukio sawa limetokea, nyinyi linawahusu nini? Yaani nyinyi mmekuja kama wakina nani waandishi wa habari? Mmefuata habari gani? Nani kawaita?
Ndo nasema hivi kwamba kuna dada ambaye alitupigia simu kutuambia, lakini baada ya kufika hapa utaratibu umebadilika kwamba kuna kaka alikuja. Sasa sijafahamu kwamba ndo wewe au la. Kuna kaka wa mwanamke ambaye alifika hapa.
Tano hiyo.
Taratibu ndugu yangu, tunazungumza sisi wote wanaume.
Yaani mimi nilichofanya nimefukuza hapa, nimekuta hapa kuna kijiji cha watu. Nimefukuza watu wote. Nikajua labda swala limeisha. Ushanielewa? Unajua blaza, kuna vitu vingine inatakiwa tuongee kikubwa, au sio?
Sawa. Yes. Yes, kweli ya kabisa.
Ili swala la kifamilia.
Sawa. Tunaomba kwanza tupe idhini yako kuweza kuzungumza pia na kwenye kamera zetu hapa.
Kuzunguza kwenye kamera sitaki.
Kidogo tu.
Kwenye kamera sitaki.
Kidogo tu ndugu yangu. Yaani tupate walau vitu vichache kutoka kwako. Sababu kama tumeshazungumza na dada. Mbona kama majirani wengine ndo wanaingia saizi. Tumezungumza na dada yetu pale. Si kwa ubaya nimekuonyesha, ni mtu ambaye akatupokea vizuri sana. Kwa hili ni tatizo ambalo naweza nikasema ni tatizo la kwetu sote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia na je tunaweza tukasaidia vipi. Ndio maana tunakuomba kama itakubidi tuweze kuzungumza na wewe kwa upande wa kamera kidogo.
Sikilizeni bwana. Unajua kuna vitu vingine watu wanatakiwa muwe tu wastaarabu.
Sawa.
Au sio bwana?
Tunaweza tukasimama pembeni kidogo.
Lakini kamera sitaki mambo ya kamera. Mambo ya kamera achana nayo.
Sasa bro, sikia. Kwanza kabisa naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, tunajua tunakusumbua sana. Ila tungependa walau kidogo tu.
Mruhusu hata kameramani wangu kidogo aje kuna ile.
Sasa mimi unataka unioji mimi, yani mimi unanioji, yani kivipi? Yani unanioji mimi kivipi?
Wewe si ndo kaka wa mwanamke kama ambavyo, basi naomba idhini yako tuweze kuleta kamera hapa tuzungumze machache kwa heshima yako, lakini mruhusu basi kameramani kidogo tu, hatuongei muda mrefu, ni dakika 2 dakika 3 tu.
Sawa ni kaka. Fresh, lakini
Tukio la kwetu wote lazima tuweze kujaribu kuweza kulizungumza kwa pamoja. Ndio maana tumeweka kamera yetu chini hapa. Hatuwezi kukuonyesha bila ridhaa yako wewe. Tupe ridhaa yako.
kama maswali ulizeni maswali ambayo yana mantiki, sio tena ndio mnaanza tena kuuliza maswali ambayo hayahusiani.
Yes. Wala haina shida kaka. Haina shida kabisa.
Sasa mnataka mjaze watu hapa. Mimi nimefukuza watu hapa, watu walikuwa wamejaa hapa.
Haina shida, kidogo tu.
Watu wasije wakarudi hapa.
Kidogo tu kaka. Tunazungumza kidogo sana.
Sasa nyie mnataka nini sasa?
Kameramani, tunaomba tuzungumze kidogo hapa. Kwanza kabisa tujitambulishe, sisi ni waandishi wa habari na tunatokea King Po TV na tupo hapa. Kuna tukio ambalo tuliweza kusikia kwamba kuna changamoto, unajua vijana, unajua. Kwa sasa wewe ndo tumeweza kuambiwa kwamba ni kaka wa mwanamke. Tungependa kwanza kufahamu unaitwa nani kama itakupendeza.
Mimi nadhani jina langu sio muhimu sana. Yaani kwamba wewe natakiwa tu uniulize kitu ambacho unataka basi, lakini masuala ya kuulizana majina tena majina, nadhani jina sio kitu muhimu.
Sawa kabisa. Lakini kuna uhalisia wa kile ambacho kinazungumzwa?
Kipi? Yaani ndio nataka kujua nyie mmekuja kwa ajili ya kipi? Mmesikia nini?
Wewe hapa ni nyumbani ambapo unakaa?
Mimi sikai hapa. Mimi nimepigiwa simu nimekuja.
Na simu labda ilikuwa inahusiana nini?
Bwana,
Ama ni kuja kusalimia tu?
nimepigiwa simu na mdogo wangu, bana kaka njoo kuna shida.
Kuna tatizo.
Kuna tatizo. Tatizo gani? Hajaniambia, ndo nimekuja. Ndo nimekuja hapa kuanzia huko nakuta watu mtaa mzima umejaa. Nini kuna nini? Sasa nilivyoingia ndani ndo nilivyoona nikaona mazingira yaliyopo ni mazingira ya kifamilia tena, sio mazingira ya kwamba watu wajue, watu wajae. Kwa hiyo ikabidi ni mambo ya kifamilia, kwa yoyote inaweza ikatokea, ni vitu vya kawaida.
Ni mazingira ya familia tu. Kawaida kabisa.
Lakini kwa yoyote vinaweza vikatokea.
Sasa kama kwa yote inaweza katokea, maana kwamba limetokea kwa upande wenu, familia kwa upande wenu nyinyi, inaweza pia ikawa na funzo kwa wengine wakafahamu. Mwisho wa siku inatokea kwa mtu mwingine, huenda naye anajua njia ambayo anaweza akatumia kuweza kusolve tatizo. Tunaishi kutegemeana. Tatizo gani ambalo unazungumzia wewe? Maana japo umeweza kuweka katika upande wa familia zaidi. Lakini umesema kwamba kwa yote inaweza katokea.
Yaani ninapozungumzia swala la kifamilia, kwa sababu huyu mwanamke ni mdogo wangu mimi, ushanielewa? Huyo kijana huyo ni mdogo wake, yani ni shemeji yangu. Huyo mwanaume aliyemuoa huyo dadangu, mdogo wake ndo huyo. Sasa ndio nakwambia masuala ya kifamilia, kwa sababu sasa hapo utafanya nini? Jamani, swala la kifamilia.
Lakini limetokea.
Limetokea swala la kifamilia.
Lakini mpaka watu wanajazana, na maana kwamba si jambo la kawaida.
Unajua sawa sio la kawaida, lakini mambo ya kinafiki nafiki tu. Unajua bwana, kila sehemu unanili unafiki tu, kwa sababu swala limetokea, wameona kwamba shemeji mtu, ushanaelewa? Yaani mtu na shemeji yake, ushanaelewa?
Tuna shemeji yake wamefanyaje?
Imetokea bahati mbaya. Wewe kwani umesikiaje? Tutumie hekima na busara kuongea.
Unajua, yes, ni kweli kabisa.
Naficha maneno.
Nimekuelewa. Maana unajua tunapenda kupata pande zote mbili kuweza kuthibitisha jambo fulani. Kwa tumeambiwa jambo husika, lakini pia wewe kwa sababu ni familia, ndio maana tulikuwa tunahitaji tuthibitishie wewe mwenyewe pia ili tuweze kubalance. Kwa hiyo unathibitisha kwamba mdogo wako pamoja na shemeji yako mdogo wameingia katika mahusiano.
Yaani ndio maana nasemaje, ili swala lina taswira au lina picha, ushanielewa? Swala lililopo ili swala ni la kifamilia, ushanielewa? Swala la kifamilia kwa maana kwamba wale ni binadamu, ushanielewa? Binadamu wamepitiwa, ushanielewa? Wamefanya hicho walichokifanya. Lakini limetokea tatizo kwamba yule kijana, ushanielewa, uume wake umesimama moja kwa moja, umegoma kurudi. Ushanielewa? Kwa hiyo hapo ndo tunasema tatizo. Sasa tatizo hili hatuwezi sasa kusema eti tuongee kama mnavyotaka nyinyi. Ushanielewa? Watu wanajaa, watu wana nini, ushanielewa? Kwa hiyo cha kufanya hiki kitu ni cha kukaa chini na kuongea kama familia. Ina maana hiki kikawaida kwamba hili tatizo labda shemeji mwenyewe ndo kafanyaje, kaamua kufanya kutega, ushanielewa, kumtega mkeo, ushanielewa? Kwa hiyo kama shemeji mwenyewe kaamua, mimi nimempigia sana simu alikuwa apokei. Ushanielewa? Shemeji maana yake alikuwa kasafiri. Ushanielewa? Niliwasiliana naye WhatsApp nadhani wiki iliyopita.
Alikuwa anarudi anatoka zake Kongo huko. Ni dereva, ushanielewa? Kwa hiyo sasa mimi sijui yuko wapi. Nimempigia simu WhatsApp, nimempigia nini audio call. Umeshanielewa? Ya WhatsApp. Ushanielewa? Nimeona haiti. Nimempigia simu kwa namba yake ya Tanzania inaita, ina maana kwamba huyu inaonekana yuko upande wa Tanzania.
Na umeongea naye tayari?
Sijaongea naye, ndo muda wote mimi nampigia simu, simu inaita tu. Umeshaelewa? Lakini kwa wambea waliopo huenda washamba taarifa, ndo maana apokee simu yangu. Kwa sababu mimi kama mimi, ushanielewa, nimekuja hapa kwa sababu ya kutaka kujua kwamba nini kimetokea. Hichi kitu nimeshakiona, yule kijana anapata maumivu, ni mdogo wake yeye. Kwa hiyo inabidi tukae chini tumpigie simu aseme tufanyaje, ushanielewa, ili mdogo wake maumivu yapotee au yani afanye mdogo wake awe kama mwanzo.
Kwa mara baada ya kuweza kukutana na shemeji yake ndo hali ikawa hivyo.
Sasa swali gani hilo blaza unaniuliza? Mimi nazungumzia hichi kitu ambacho nimeitiwa leo. Mimi hapa yenyewe sijawahi kuja. Dadangu kuanzia kaolewa, mimi sijawahi kufika hapa. Ndio leo nakuja. Kwa hiyo mimi hata sijui huyu mdogo wake kwa sababu mimi mwenyewe nimepata taarifa kwa majirani kwamba huyu ni mdogo wake, na yeye mwenyewe anasema ni mdogo wake, lakini anakaa naye, mimi simjui na sijawahi kuja hapa. Na yeye mwenyewe hata ukienda kumuuliza ndani mimi anijui.
Utatupatia nafasi pia kuweza kuingia labda kuweza kuzungumza nao?
Sasa bwana. Yaani tena wewe unaongea na mimi, huko ndio unataka kuongea na nani? Acha bwana. Yaani nyinyi ndio mnataka sasa jambo liwe kubwa, ndio maana nikaa sitaki hata mrekodi. Yaani unirekodi mimi nikwambie, alafu uende ukaone mwenyewe au ukasikia wanavyokuambia. Watakwambia nini sasa? Ni kwenda kumzidishia mtu maumivu tu.
Kweli, lakini inawezekana pia akawa na machache kidogo ya kuweza kuzungumza. Lakini tuache na hilo kwanza. Unaweza kujaribu kumpigia tena tuweze kumsikia labda nini ambacho mtazungumza.
Huyu bana sidhani kama anapokea, kwa sababu unajua mambo ya safari, huenda yuko safari. Alafu kingine nikawa nahofia, nimefikiria sana kumpigia simu mtu ambaye anaendesha magari barabarani, anaendesha magari barabarani saa hizi inakuwa kama ni changamoto. Akishaweza kupata hiyo taarifa anaweza lolote likamkuta.
Na labda wewe ukiwa kama
Umeona sasa hivi hapatikani.
sawa. Ningependa kufahamu kwa sababu wewe ulibeba jukumu la kuweza kutoa watu wote. Okay, sawa. Ulibeba jukumu la kuweza kwa timua watu wote. Ulitumia mabavu ama tulitumia kauli?
Unajua kikawaida kuna mahali hauwezi kutumia nguvu, kwa sababu ukishakuta kijiji cha watu huwezi kutumia nguvu. Kila mtu kwanza ana hamu ya kuona, kila mtu ana hamu ya kusikia, ushanielewa, ili akahadithie. Kwa hiyo ukisema utumie nguvu ina maana unawapa advantage. Umeona, mimi nimetumia hekima tu na busara na kuweza kuwatawanya, kwa sababu kilichotokea mwanamke, ushanielewa, mwanamke ni ndugu yangu mimi. Alafu ubaya zaidi huyo mwanaume mdogo wake ndo kafanya hivyo. Ina maana ni swala ambalo ingekuwa ni mtu mwingine ningesema sasa hivi labda tuanze kuita mapolisi mara nini tumtoe. Ndio maana tumetumia busara hiyo, watu watawanyike, yani kwamba isiwe taharuki sana kama ilivyokuwepo. Ni kweli imekuwa taharuki kubwa, umeona, kwa sababu ni kitu cha kushangaza, shemeji mtu anafanyaje kitu kama hicho kwa mke wa kaka yake? Umeona?
Maana nilikuwa natamani sana tuweze kuzungumza nao pia ili tuweze kwanza kufahamu walianzaje na nini, unajua wanaweza kuzungumza pia. Hii ikatusaidia pia hata wewe pia ikakusaidia hata wewe pia kuweza kufahamu kwamba tumtambue nani alianza mwenzake. Huenda mwanaume anaugulia kumbe labda sio yeye mwenye shida. Mwenye shida bakani mwanamke, au mwanaume kana shida akakiri mbele ya wewe pamoja na kakake na hata watu wengine pia kuweza kushuhudia, ikawa rahisi pia hata yeye kuweza kusamehewa, unajua.
Yaani unajua,
Maana mpaka hapa sasa nachokifahamu ama nachokiamini bado tatizo linaendelea.
yaani ndio maana mimi niliko muda wote hapa, shida yangu mimi nataka nijaribu kupiga simu, kuna ndugu zangu wengine niwapigie simu, umeona, na wenyewe ni madereva, umeona, kama wanaweza wakapata namba ya mtu yoyote mwenye kampuni yao ili tuwasiliane naye, na hata labda Tandiboi kama anaye, ili tumwambie aweze kupiga simu ili atatue ili tatizo. Yaani shida yangu mimi kwamba atumtatulie kwanza mdogo wake hii shida, kwa sababu maumivu anayoyapitia anaweza akapoteza maisha.
Mwanamke hana shida yote.
Mwanamke sijamuuliza kama ana shida, mimi naona shida zaidi ipo kwa mwanaume. Umeona nilivyoona haraka haraka. Shida ipo kwa mwanaume. Kwa shida yangu mimi yule kijana wa watu wakae sawa kwanza. Alafu ili swala tutakaa chini au atapigiwa simu yeye aseme yeye anavyotaka anatakaje. Kwa sababu huyo ndo ndugu yake tayari. Ingekuwa mtu mwingine tungesema labda kuna ugumu sana. Huyo ndo ndugu yake. Ndugu yake kabisa.
Lakini kibinadamu unazungumziaje hili jambo?
Kiubinadamu tuseme tu kiubinadamu au kikawaida zinaa ni mbaya. Ushanielewa? Zinaa ni mbaya, alafu pili ni mke wa mtu. Achana na mke wa mtu, mke wa kaka yako. Vitu hivi tunaonaga watu wanafanyiana mbali. Ushanielewa eh? Lakini sasa mke wa kaka yako kabisa, kaka yako. Huenda sasa hawa ni baba mmoja labda mama mmoja. Kwa sababu mimi hapa nimechanganyikiwa mambo ya kuuliza kaka yake kivipi kivipi, mimi sikupata muda huo. Mimi ninachoangalia ni yeye hali yake ikae sawa, umenielewa, ili mambo mengine yaende sawa. Maana hali yake isije ikazidi hivyo akapata madhara. Umeona? Haya mambo mengine hawa wanawake wapo tu duniani wanapita, wapo wengi, umenielewa? Lakini afya ya mtu pia ni muhimu kwa sababu mwanadamu ni mkosefu, anaweza akakosea baadaye akatubu. Umeona? Mungu ukimuomba anakusamehe. Kwa hiyo sasa hatuwezi kumhukumu kabisa moja kwa moja kwa sababu hatuwezi kutoa hukumu. Inachotakiwa kwanza tuangalie ndio tumpate muhusika. Tukimpata muhusika sawa. Ina maana hapa kabla hatujapata muhusika labda nijaribu kutafuta na shehe, labda jaribu kumfanyia dua. Ushanielewa? Jaribu kumfanyia dua ili tuone kama hali yake itatulia.
Na wewe hili tukio unalitafsiri vipi? Ni katika hali gani? Ni kawaida kweli?
Yani sijakuelewa kawaida.
Yaani kwamba ningependa kufahamu kwamba unalitafsiri katika kawaida ni kwamba inatokea kawaida ama kuna kitu kimefanyika?
Unasema kama kutokea kawaida, hili jambo sio la kawaida. Sio kawaida. Hapa kuna namna. Sasa namna hiyo muhusika mwenyewe ndo anajua hiyo namna gani. Mimi siwezi kusema kuna namna gani. Lakini kikawaida kabisa hapa kuna namna.
Kwamba inawezekana labda mwanaume kafanyia mchezo.
Hivi vitu vipo, watu wanawatega wake zao. Kwa hiyo elimu dunia ipo. Hiyo ni huenda ni elimu dunia. Kikawaida ukiangalia hapa kuna elimu dunia. Mtu kamtega mkewe, sasa mdogo wake ndo kajichanganya akachanganyikiwa. Unafanyaje sasa?
Kwanza mimi niseme nikushukuru sana kwa kuweza kutupatia mwanga, umetufungulia vitu vingi sana. Japo najua ilikuwa ni ngumu, lakini tunashukuru ndugu yangu umeweza kutusaidia kwa ukubwa sana. Lakini pia tungependa sasa walau tupate hata mazungumzo hata na dada yetu ambaye ni mdogo wako wewe, kama itawezekana. Tumsikie naye anasema. Yeye pia anatamani kuzungumza vitu vingi.
Labda tuseme labda tukajaribu kumuhoji huyo kijana kwa sababu mimi sijapata muda pia hata wa kuongea naye. Kwa sababu kafanya kitu cha kudhalilishana. Maana hapa yani hapa ni kudhalilishana.
Muda wote wewe uko unafanya kitu gani?
Muda wote mimi nilikuwa napiga simu, ushanielewa? Mimi napiga simu lakini sijamuhoji mimi hayo maswali. Ushanielewa? Mimi nataka kwamba yeye akae sawa, analalamika maumivu. Mimi sijaongea na mtu kuhusu hayo mambo. Kwa hiyo yeye muhusika tukishampigia simu sasa, tukishampa hii picha, yeye ndo ataongea kwa sababu sisi waongeaji, tutaongea nini sasa?
Mdogo wako? Basi mimi nadhani nashukuru sana kuweza kutuelewa kwanza hapa, kutupa nafasi ya kuweza kuingia ndani na kuweza kuzungumza na wewe kijana. Huenda yeye pia atatufungulia mambo mengi. Lakini vipi kwa upande wa mdogo wako? Maana amemtaja kijana, vipi mdogo wako? Tuweze kuzungumza naye?
Sasa sijui sasa wewe tuendeni kwa sababu hao ni wenyewe sasa.
Hapa inabidi tufanye haki kidogo. Maana tu wewe ndio kutupa ruksa sisi.
Hao ni wenyewe kwa sababu
Kama wewe utakubali basi na yeye mwenyewe tunaweza tukazungumza naye akakubali.
wenyewe sasa hapo wakikataa wamekataa, wakikubali wamekubali. Lakini mimi siwezi kumkatalia mtu kwa sababu utakuwa unaizungumzia nafsi ya mtu. Kama yeye je anapenda azungumze, wewe utamkataza? Kuna maswali siwezi kujibu, akajibu mwenyewe, wakajibu wenyewe watuhumiwa, mimi najibu vipi?
Basi nashukuru sana. Ngoja basi tuangalie namna ya kuweza kuingia ndani. Asante sana. Twende.